La Mungiki Maina Njenga atabaki rumande usiku huu akisubiri kuwasilishwa kotini kesho asubuhi. Njenga alikuwa mmoja wa viongozi katika muungano wa Azimio la Umoja uliofikishwa mahakamani hii leo. Haya kijiri ni kwamba mwanablogi Pauline Njoroge amewachiliwa na mahakama baada ya kupatikana kwamba hana kesi ya kujibu. Brian Mushiri anaarifu zaidi.
Maina Njenga aliyekamatwa pamoja na wengine wawili tarehe 19 mwezi huu katika kaunti ya Kajiado kwa madai ya kupatikana na panga 14, panga 24 za Wamasai, rungu 46 na fimbo tatu za jembe pamoja na bangi yenye uzito wa gramu 1.2 yenye thamani ya shilingi 36,720 na kokeni yenye uzito wa gramu 486 yenye thamani ya shilingi milioni 1.9 hii leo alifikishwa kotini Makadara. Mawakili wake wakiongozwa na wakili Harum Ngumbi walitaka mashtaka dhidi ya Njenga kutupiliwa mbali, ila hakimu Francis Chambia alitupilia mbali ombi hilo na kuamuru Njenga kuzuiliwa rumande. Vilevile mbunge wa Mathare Anthony Oluoch pamoja na madiwani Alvin Palapala wa Kitisuru na Peter Imwatok wa Makongeni walifikishwa katika mahakama ya Milimani mbele ya hakimu Lucas Onyina. Oluoch aliyekuwa akiwakilishwa na mawakili 20 wakiongozwa na rais wa chama cha sheria Eric Theuri aliwachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 huku madiwani Palapala na Imwatok wakiwachiliwa kwa dhamana ya shilingi 70,000 kila mmoja. Katika kaunti ya Mombasa, mahakama ilimwachilia mbunge wa Kilifi Kusini Ken Chonga, spika wa kaunti ya Kilifi Teddy Mwambire na wasaidizi wao wawili kwa dhamana ya shilingi 50,000 pesa taslim. Viongozi hao walikamatwa Jumatano wiki iliyopita. Na mwanablogi Pauline Njoroge aliyekamatwa na polisi akiwa Watamu kaunti ya Kilifi Jumamosi kwa madai ya kuwa na dawa za kulevya ameachiliwa na mahakama ya Malindi. Brian Mushiri, NTV, Nairobi.
Asante sana.